Kolodi bwenya misoda tika taina aya mesa that boy. Rasta never die, could I ganja with the crime.
Buyaka.
Bob Marley from Mabatini. Lucky Dube from Katoro. Lucky Dube wa Katoro huyo. Anauza ukindu. Maisha ni magumu. Unajua ukiwa mwanaume mweusi afu huna hela unakuwa kidogo unashtua watu. Kwa sababu hata ukienda kwenye stendi za mabasi zile, wale wapiga debe wana mikoa yao, utasikia bro unaenda Sumbawanga. Unajua tu lazima utakuwa mchawi wewe, sio bure. Au dakika kidogo anakuja mtu anakwambia bro, boda boda anakwambia bro, kama unamtafuta mganga mimi namjua ukweli. Yeah. Unajua watu wengi tukiendaga makaburini kuzika, kuna ile mentality moja ile, kuna spirit zinakuwepo. Kuna roho inakwambia unaanza kusoma majina kwenye misalaba hivi. Unatembea, roho inakwambia tulia kwanza, sauti hiyo unasoma jina pale, Atu Jackson. Inakwambia hujamaliza, unasoma tena mwaka aliozaliwa Cruz. Mwaka 1923, unasema bado kufu. Sasa kuna kaburi moja unaenda wewe na marehemu mko umri sawa, unasema next. Unasoma la mbele. Unajua kufa ni faida wanaposema watu wa imani, ila kuna vifo vinashangaza. Unakuta mtu amekufa akiwa amelewa. Yaani unaenda mbinguni una hangover. Wenzako wanatafuta maziwa na asali, wewe unatafuta supu. Asante sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Yes, asante sana. Wanatafuta supu, unasumbua malaika. Sasa mbinguni dhambi zitakuwa wazi, maandiko yalivyosema. Sasa kuna mtu alikuwa anaangalia X. Wewe una dhambi mbili. Una dhambi ya kumfanya Sagodi naye angalie X hapo hapo sasa. Una dhambi juu ya dhambi. Hiyo ndio mbinguni hiyo. Umeenda mbinguni unajifanya Msamaria kwamba uko fiti. Unashangaa malaika wa adhabu wanataja madikteta duniani wale. Sadamu, Osama, Idi Amin, afu na wewe unataja kwenye mkeka huu unasema eh. Unajua tu hapo stoboi. Unajua ukiwa huna hela hata ukifa anayelia ni mama yako tu na baba yako. Yaani wengine wanakuja msibani badala ya kulia wanaanza kubishana alipanda pikipiki ya nini huyu? Sababu una kazi, ulikuwa unasafiri unaenda wapi? Ndugu wanabishana. Yaani marehemu anaanza kuchambwa kabla hajazikwa. Hiyo ndio msiba wanazika unasafirisha. Yaani wanazika mnatawanyika. Yaani ndio ile msiba wasifu wa marehemu unasomwa kama summary. Yaani mpaka msomo wasifu karatasi ya summary ya wasifu ameweka mfuko wa nyuma hivi amekukalili. Marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Imeisha hiyo. Marehemu aliacha jezi ya Arsenal. Jezi imepauka isomeki Arsenal, imebaki tu Arsenal. Unajua kuna issue moja ukiwa ukikutana na wanajeshi. Unajua wanajeshi ni watu ambao hata magari hoga yanaogopa sana wanajeshi. Hayaongei, anajuaga ile eneo la jeshi, anaharibikia mbele ya kambi ya jeshi. Wanajeshi ndio watu pekee ambao kuna siku mimi nilikuwa nimekamatwa na wanajeshi. Kuna mtu akaniambia wanajeshi wakukamata singizia na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao wanakuacha. Na mimi nikasingizia pale. Walivyonikamata wakaniambia, mimi nikamwambia mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe huyo mzee jeshini kweli yupo. Ila anatafutwa alikimbia na bunduki huyo mzee sasa. Wakasema kumbe huyu ndio mtoto wake. Nilipogundua nimekanyaga nikaanza kubisha. Wakasema hata ubishi babake mtupu. Ikabidi nianze kulia. Wakasema akilia ndio sura inakuja sasa. Wakasema wewe ita, ikabidi nimuite mwenyekiti sasa serikali ya mtaa. Mwenyekiti aliposikia wanajeshi akasema ana kikao halmashauri.
Akamtuma mjumbe Baba Andrea, amepaki basikeli ngambo ya barabara kule, anasema wageni wakuu nawasikia. Wanamuuliza huyu unamfahamu? Eti sura yake sio ngeni. Kwa hiyo nikachezea doso pale. Na kitu ambacho mimi nashindwa kuacha ni pombe, kuacha ghafla. Unajua kuacha pombe ghafla ni ngumu. Yaani sawa na mwanaume umwambie asipige masturbation. Kuacha nyeto ni kazi. Yaani nyeto ni kitu kigumu sana kuacha kwenye maisha. Yaani na inapokuaga mimi nimegundua aina mbili za kufanya masturbation bila kupunguza nguvu. Kwa sababu kuacha nimeshindwa sasa, nifanyeje? Ni kwa mbunifu tu, hamna namna. Aina moja ya kupiga masturbation ile unachukua kamba unafunga kwenye kichwa hapa na kwenye kidole gumba. Alafu unatulia hivi, unaanza kufanya fanya hivi kama unashona cherehani hivi. Ila kamba iwe laini, unaweza ukakata kichwa sasa. Ile ni aina ya kwanza. Aina ya pili unaichukua pipe unaiweka nyuma hivi kwenye mapaja. Unakuwa ni kama mdada hivi ukiweka huku. Alafu unakuwa unafanya hivi yani. Unaiwashia hadi nyuma. Yaani issue ya masturbation kila mtu anasema apigage. Yaani ni kama tu kuangalia porno, kila mtu aangalie, ila views milioni 300 unasema. Hao views ni mimi mwenyewe ni. Wamesha watu 700,000. Na unajua hakuna changamoto kama unakaa kwa sister. Ukiwa unakaa kwa sister, sister akiondoka unabaki na shemeji, unaonekana wewe ndio mke wa sister sasa. Sababu changamoto moja wapo, hata kama sister akiachwa mtaani inaonekana wote wawili ndio imewashinda wewe na dada yako. Sasa mimi shemeji yangu alikuwa anakunywa visungula. Alikuwa akilewa anaanza kusifia sasa ukoo wetu sebuleni tuko na sister na yeye. Anamwambia sister, unajua nyie kwenu wazuri. Alafu amwangalie sister, anaangalia mimi. Nikasema hapa ndabanduliwa sio muda mrefu hapa. Alafu na Dar es Salaam kuna joto, unajua. Watu wanalala uchi. Ndio maana da watu hawakimbizi wezi. Tutamkimbizaje mwizi hujavaa kitu? Kwa sababu changamoto moja wapo, unaenda geto kwa mshikaji wako. Yeye kulala ni starehe, amezoea kulala uchi. Umeona? Wewe umetulia zako tu vile, unashangaa tu muda wa kulala jamaa yuko uchi kabisa hivi. Jamaa anatembea tembea ndani mwa. Sasa kuna muda anakuja anakuangalia hivi. Anakupa tano afu anaibusu. Sema huyu vipi huyu? Afu anazima taa. Sasa hiyo unajua mwenzako akilala uchi, hata kama akijifunika shuka, ukimgusa hujui umegusa wapi sasa. Ya, na kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa najiuliza, kwa mfano kama Mungu angeruhusu wachawi tu tunawaona, wengi tungewabaka sana. Yaani umetulia zako tu ndani. Kwanza hamna kuomba ili asije, unatulia tu kimya. Unajua ukiangalia kitaalamu wachawi mazingira ya kubaka wanajitengenezea wenyewe. Kwa sababu haiwezekani unaenda uchi kwa watu usiku na hujui alilala naye kalala uchi hivyo hivyo. Alafu unamkalia. Unamkalia mtu usiyemjua. Kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kukalia. Unaweza ukakalia ukakalia. Mchawi anaingia uchi, anaingia kinyume nyume hivi kwa watu hivi. Wachawi nao wangejiongeza. Mchawi anaenda kuwanga sehemu, anapitu kwenye ungo, anajua humu. Sababu anajua anything can happen. Na mimi form 4 nilifeli. Na ndio maana wanasema kwa mfano Mungu angeruhusu ukifeli form 4 unakufa. Kwenye ukoo wetu angebaki mjomba Pius peke yake. Naye mjomba ana vyeti vya form 4 viwili sasa, tuelewi. Akilewa anakuambia kuna kingine kipo ndani chekundu hicho. Usikuona cheti cha form 4 chekundu. Yaani unajua cheti fake at least ujifelishe. Yeye mjomba ana A, yani Tanzania 1. Afu anauza supu eti. Na Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo ina form 4 failure za aina mbili. Failure number 1 inaitwa at least.
At least ni pale mhitimu ampata D moja au D mbili. At least mzazi anaweza kupeleka Amazon ukasomea mapambo. Hiyo ni at least. Failure namba 2 inaitwa umelala yo. Yaani shule inakupa living certificate peke yake. Alafu ukipata sifuri una trend mtaani, si kwa nini yani? Alafu sasa ukipata zero mzazi waongei sana. Unashangaa tu dingi anakuita sebleni, anakuambia kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Asemi mtoto wangu, anasema wewe ni mwenzake tena. Sababu anajua muda wowote unaweza ukamgeuka. Mimi baada ya kufeli form 4 nilifungua tuition kabla ya matokeo pale. Nilifungua tuition ilikuwa inaitwa Conqueror Tuition for Science Only. Nilikuwa nasoma pre form 5 PCB, nilikuwa najua tafaulu. Na nilipokuwa form 3 nilikuwa naiona Muhimbili ile pale. Nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari kabla hawajaniloga. Na nilikuwa nasema sifanyi kazi chini ya mshahara milioni 10. Leo nachekesha Mwanza yani. Yaani ukisikia ujafa hujaumbika ndio hivi. Sasa mimi nilikuwa nasoma pre form 5 nafundisha wanafunzi. Nilikuwa na matokeo, yani sasa nashangaa matokeo yametoka, mwalimu anashangaa wanafunzi, mwalimu wao ana D mbili sasa, mwalimu wao tusheni, mwalimu kafeli. Wazazi wakasema kama mwalimu amefeli, je watoto? Wakaanza kupungua, wakabaki watatu. Na wenyewe ni watoto wa sister hao. Wanalinda kilinge hapo wasiwe bored. Na maandiko yanasema kwamba siku za mwisho wanaume tutaenda kuwa mabibi harusi.